Tumekutana hapa kwa Mama Kanumba na lengo kubwa ni kwamba umekuja kupata ushauri kuhusiana na jambo la mwanao Tajiri Chui ambaye anatarajia kuoa, lakini pengine tunahitaji kufahamu ni ushauri wa namna gani pengine ambao unahitaji kutoka kwa Mama Kanumba.
Ushauri wa kutoka kwa Mama Kanumba, maana huyu mwanangu simuelewi kwa kweli. Kaja kaniambia, mama, mimi nataka kuoa. Kama nataka kuoa mwanangu, mimi nikafurahi jambo la heri. Ya mtoto akitamka jambo la kuoa sio la kipolepole, kashajiona kashajikamilisha. Nikamwambia mwanangu jambo la heri. Kweli mwanangu akanambia eh. Lakini baadaye akanambia, lakini mama, mimi nataka kuoa katika uoaji wangu sio mwanamke wa nchi hii, wa dunia hii. Umeona? Nikamuuliza sio dunia hii tena? Akanambia eh. Kidogo nikashtuka. Nikamwambia mwanangu, hebu niambie ukweli. Dunia gani unataka kuoa huyo mtoto? Akanambia mimi mama, mwanamke naoa sio wa dunia hii hapa. Dunia nyingine kabisa tofauti na hii.
Sasa ukimuuliza kuna dunia ipi nyingine zaidi ya hii tulionayo, majibu yake yanakuwaje?
Anasema hii dunia niliyokuwa mimi naijua mimi. Nyinyi hamtaijua. Dunia gani sasa tusiojua sisi? Kabidi mimi sasa niseme ngoja nifunge safari niende kwanza kwa mwenzangu. Niende nikamuulize mwenzangu, je, huyu mtoto je, hii ile analotuambia swala la kuoa ni la kweli? Dunia gani hiyo anataka kwenda kuoa yeye mtoto? Chui anatoka katika mtihani, ananiweka katika mtihani migumu.